Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waziri, uko tayari? Una rekodi hapo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyil hadi ila siratikal mustaqim Muhammad ibn Abdillah, salatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru sana kwa kiasi kikubwa sana, kwani yeye ndio mtekelezaji wa kila mambo. Ndugu zangu, mimi na nyie katika wakati huu kupitia weledi, bila shaka nataka nizungumze nanyi kuhusiana na mama, lakini pia yule ambaye anajiita single mother, lakini pia yule ambaye anajiita shangazi wa mjini, lakini pia yule ambaye anajiita mama wa kambo, naye pia atege sikio lake uzuri katika kunisikiliza kuhusiana na mama. Unapomzungumzia mama, maana yake unamzungumzia mwanamke, lakini pia unapomzungumzia mwanamke unamzungumzia binti wa kike, lakini pia unamzungumzia yule ambaye mwenye jinsia ya kike. Huyu ndio kesho na kesho kutwa alikuja kuwa mke, alafu akaja kuwa mama. Hili ambalo nataka kulisema kwenu, makusudio yake na malengo yake, kila mmoja mwenye akili timamu, kila mmoja ule mama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka kwa sababu ana dhamana kubwa mbele yake. Kwa nini ana dhamana kubwa katika kulea? Kulea malezi yote ndugu yangu yako chini ya mama, na ndiyo maana dunia leo imeweka siku special, siku ya mama duniani, lakini pia imeweka siku ya malezi duniani, lakini pia imeweka siku ya mama wa kambo duniani. Vyote kwa vyote, anayekusudiwa hapa ni mama, na mama akitengenezeka maana yake imetengenezeka dunia yote, lakini pia mama akiharibika dunia yote imeharibika. Mimi nanyi leo tunakaa katika advantage, lakini pia tutakaa katika disadvantage za kumtazama mama. Mama ni nani? Maanake leo kuna masingo mother, kuna mashangazi leo, kuna mama wa kambo, wote wanaingia kwenye hili. Lakini tunapomtazama mama mwenye faida, mama mwenye faida ni yule ambaye anatazama kwa macho yaliyokuwa mazuri sana, macho matatu, kwa sababu hata nazi ina macho lakini hayaoni. Lakini mama mwenye macho matatu yenye kuona anatazama kwa umakini sana. Ziko hata simu za macho matatu. Lakini leo hii, ewe mama, wewe kama mama unaitazama vipi dunia katika kumwandaa mtoto wako katika malezi yaliyokuwa mazuri? Kwa sababu wewe ni chuo ambacho kilichokuwa chuo sahihi sana. Kikiharibika chuo hichi, maana yake dunia yote imeharibika, dunia inakaa katika hali mbaya sana. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Luqman aya nambari 14, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi 'amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wa wasaina al-insana biwalidayhi, kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ameweka utaratibu, ameweka mfumo, lakini pia ametufanyia jambo la wajibu kwa wanadamu sote duniani. Nini? Kwamba mwanadamu kama mwanadamu, Allah amemwekea utaratibu, amemwekea mkataba, amemwekea mfumo. Ndio maana wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, biwalidayhi, kwamba Allah Tabaraka wa Taala ameweka mfumo kwa wazazi wawili, kwamba Allah ameweka mfumo kwa wazazi wawili, wazazi ambao ni baba na mama. Tunapowazungumzia wazazi tunamzungumzia baba na mama, na ndiyo maana Allah Tabaraka wa Taala ameleta tena katika sura nyingine, katika surat al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, kwamba Allah Tabaraka wa Taala anawataja wazazi wawili kwa kuwatendea wema. Wazazi wawili wanahitaji wema. Wema utaufanya vipi wewe mtoto kumfanyia mzazi wako? Na siku zote mama kama mama, mzazi kama mzazi ndio anatengeneza wema kwa ajili ya mtoto wake. Mtoto hawezi kukufanyia wema kama we mzazi hukumfanyia wema. Lakini pia inawezekana mtoto kama hujamuandaa vizuri, kesho na kesho kutwa atakuja kughari kukufanyia matendo yaliyokuwa mabaya sana. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kumwandaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Mama kama mama, mama mwenye kuzaa mtoto, lakini pia mama wa kambo, lakini single mother, lakini pia hata hawa mashangazi nao pia ni wamama.
Tunamtaka mama mwenye faida, mama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kumbainisha sasa. Anasemaje? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Hapa Allah anakuja kuleta kitu ambacho wataalamu wanatuambia dhikrul khas baada al-am. Imetajwa hasa kwa maana ya mama, lakini mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja wazazi wawili, lakini hapa aliyemkusudia ni mama, na ndio ambaye mimi na nyie nataka mumtambue mama ni nani. Mama hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama alikubeba katika tumbo lake, alipokuhifadhi katika tumbo lake ukiwa unampa tabu siku baada ya siku, mama huyu anakuwa dhaifu. Lakini pia mama huyu alikuwa mnene kwa sababu ya tumbo lake lilikuwa kubwa kwa kukuhifadhi wewe. Lakini pia kuna wakati ulikuwa unapiga piga miguu katika tumbo lake, umempa dhiki mama huyu akawa anakula udongo. Mwingine anafanya vitendo vichafu, anafanya vitendo vya kudharaulika, vitendo vya hasira hivi na hivi, kebei. Yote hile ni kwa sababu yako wewe ambaye uliokuwa katika tumbo lake. Umempa dhiki, umempa tabu mama huyu. Kwa nini umempa tabu mama huyu? Umempa tabu mama huyu kwa sababu anakuandaa wewe katika mfumo ambao wa mwili wake ambao mama amekuhifadhi wewe. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Mama huyu malezi yake ya mtoto wake yalianza toka akiwa tumboni, na ndiyo maana tunaeleza ya kuwa mama ni sehemu muhimu sana katika sehemu muhimu sana, lakini pia mama ni kiumbe muhimu sana katika viumbe muhimu sana kupita maelezo. Mama amekuweka katika tumbo lake, mama amekuhifadhi katika tumbo lake, lakini pia wafisaluhu fi amain, mama huyu amekunyonyesha wewe kwa miaka miwili. Umenyonya kwa mama yako miaka miwili. Sote sisi tumenyonya kwa mama zetu tena miaka miwili. Mama huyu alikuwa wakati huo binti mwenye kuonekana, akionekana muonekano wake ni mzuri mashallah, lakini leo mama huyu umemharibia muonekano wake, usichana wake umeumaliza wewe mtoto wake. Leo hii maziwa yake mama huyu yamedondoka kwa ajili yako, wakati mwanzoni mama huyu alikuwa na chuchukonzi, leo limeondoka kwa sababu ya kwako wewe. Lakini mama kama mama huyu ambaye amemuandaa mtoto wake katika maandalizi yaliyokuwa mazuri kupita maelezo, maanake mtoto huyu atakuja kuwa na faida kubwa na tija kubwa sana. Ajabu iliyoje sasa leo hii kwa mama ambao wanaitwa masingo madha. Huyu singo madha huyu yeye ameona ya kuwa afanye utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameukataza ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Utaratibu gani? Wa kumtafuta mwanaume alafu akamwambia yule mwanaume eti kwamba yeye azae naye, alafu akishazaa naye yule mtoto analea mwenyewe. Hii ndio sifa ya masingo madha. Masingo madha hawa ndio wanafanya vitendo hivi vilivyokuwa vichafu, na Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala tusikurubie zina. Masingo madha wanaikurubia zina, wanasababisha watoto wa nje ya ndoa, watoto waliokuwa nje ya utaratibu ambao sheria ya Kiislamu umepitisha, wanakuwa wengi mtaani kwa kiasi kikubwa kupitia hawa masingo madha. Ni jambo baya katika mambo mabaya sana, na ndio hawa masingo madha wamechukua nafasi nyingine ya kuwa mashangazi wa mjini. Yani wao ndo mashangazi wa mjini, wanachukua vijana ambao wanaitwa vibenteni, wanaanza kuwalea. Yani kijana ambaye ametoka katika mfumo wa usingo madha, alafu anakuja kulipata shangazi ambalo lilisababisha kupatikaniwa mtoto ambaye aliitwa singo madha. Yani yeye anazidi kuchafua kizazi. Huyu sio mama sahihi, huyu sio mama ambaye anayekubalika. Mama ni dhamana kubwa sana. Mama ni kiumbe adimu sana katika ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ummu madrasatun kamil, mama ni chuo kilichokamilika. Mama ndiyo sehemu ya malezi, mama ndiyo mtu sahihi katika watu waliokuwa sahihi. Akiharibika mama, dunia nzima imeharibika. Alisema maneno haya mmoja katika wasemaji, ukimtengeneza mwanamke basi umetengeneza wanaume 1000, lakini pia akiharibika mwanamke mmoja, maana yake wameharibika wanaume 1000. Na ndicho ambacho kinachotokea dunia ya leo. Masingo madha, mashangazi, mnawaharibu vijana, lakini pia mnaharibu watoto kwa uchafu ambao kila siku unazidi kuenea, kila siku unazidi kuzagaa. Hebu niwape mfano uliokuwa hai kabisa. Ukitazama leo dunia tuliyokuwa nayo leo hii katika ulimwengu wetu wa nchi yetu ya Tanzania mathalan, tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke, lakini pia ana jinsia ya kike, lakini pia ni mama, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tazama vyeo vyote hivi, Huyu ni mlezi katika walezi ambao anawalea wale ambao anawaongoza. Yani sote leo tunalelewa katika mfumo wa kuwa na mama ambaye ndio rais, anatazama huruma, kwa sababu sifa ya mama yoyote duniani ana sifa ya kuwa na huruma. Lakini pia sifa ya mama kubwa ni kuwa na upendo. Mama yoyote duniani ana upendo kwa kizazi chake, ana upendo kwa watoto wake, na ndivyo alivyo hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana upendo mkubwa sana, tena upendo wa dhati kwa wananchi wake, lakini pia upendo wa dhati kwa watoto wake, ambaye sote sisi ni watoto wake. Anatulea katika mfumo uliokuwa mzuri sana. Maana yake mama yoyote mwenye sifa hii anakuwa ni mama mwenye kufanikiwa sana katika maisha yake, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwa kusema anishkurli waliwalidaika ilayya almasir. Kwanza tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotupa, neema ya wazazi tunatakiwa tushukuru kwa kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akikupa mama mwenye malezi, akikupa mama mwenye upendo, inatakiwa useme alhamdulillah. Kwa sababu gani? Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ama kuzihadithia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika moja ya jambo zuri, katika jambo kubwa sana. Kwa nini? La in shakartum la azidannakum, mkishukuru ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazidisha. Wallahi, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kutupa mama ambaye aliyekuwa sahihi, wallahi ndugu yangu ni jambo kubwa sana. Leo hii rais ambaye ni mama tuna haki ya kushukuru, lakini pia ndugu yangu ukimpata mama mzazi wako ambaye amekulea, ambaye ni mama yako, wallahi ukimpata sema alhamdulillah kwa kukulea katika malezi ambayo yalikuwa mazuri. Kwani dunia sasa tuliyokuwa nayo ni dunia ambayo kila siku hawa masingo madha hawa, hawa mashangazi hawa, hawa mama wa kambo hawa wanatuletea dhiki, wanatuletea tabu kubwa sana, wanaileta jamii katika hasara iliyokuwa kubwa sana, hasara ambayo leo inawezekana watu hawaioni, lakini baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu watu watakuja kuona nini kinachokuja kuonekana. Mashoga watakuwa wengi, wasagaji wanakuwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo uliokuwepo ndugu yangu katika maisha, katika mfumo wa malezi, mama anapotakiwa kumlea mtoto anatakiwa pia awe na utaratibu wa tabia zilizokuwa nzuri, lazima awe na akhlaki zenye kupendeza, kwa sababu mama ni chuo, na mama ni lazima awe na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sifa ya mama. Mama awe na hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio atatengeneza hofu kwa mtoto. Lakini pia mama awe na tabia nzuri. Tabia hizi ndio zitamjenga mtoto huyu kuwa na busara, kuwa na hekima. Lakini pia mtoto aamrishwe kuhusiana na mema, lakini pia akatazwe kuhusiana na mabaya. Mama anatakiwa awe na sifa hizo tatu. Sifa ya kwanza awe na hofu na Mwenyezi Mungu, lakini pia sifa ya pili mama awe na tabia nzuri, na sifa ya tatu mama amrishe mema na akataze mabaya. Lakini sifa ya nne ya mama awe na subra. Mama awe na subra. Masingo madha wa leo, mashangazi wa leo, hawa mama wa kambo wa leo, sifa hizi hawana kabisa. Ndio maana wanatuletea tabu miongoni katika tabu kubwa sana. Hebu mfano wewe mama wa kambo, wewe mama wa kambo ambaye leo hii una mtoto ambaye unamlea mtoto wa mumeo, mtoto ambaye alipatikaniwa kwa mwanamke mwenzio, eti wewe unamtesa, unampiga, unamwadhibu mtoto wako wa kumzaa mwenyewe, wala ushughuliki katika kumpiga. Subhanallah. Mama wa kambo, fikiria uchungu ulioupata, basi ufikirie na uchungu ambao wa mama mwingine naye pia uchungu ulimpata. Na ndiyo maana mama yoyote mtoto wake akipigwa au mtoto wake akikutana na jambo lote baya, mama tumbo lake la uchango linakuwa linamcheza, yani tumbo la uchungu linamcheza. Kwa nini? Kwa sababu mama anaumia kuhusiana na kitendo cha mtoto wake kuweza kuathirika au mtoto wake kuweza kupata adhabu yoyote. Ewe ndugu yangu unayenitazama, ewe ndugu yangu unayenisikiliza kupitia wakati huu, mama ni mtu muhimu sana katika watu muhimu sana, ni kiumbe muhimu sana, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika maelezo yangu kumalizia, ni katika hadithi iliyokuwa sahihi, ni hadithi katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, ni muttafaqun alayhi. Wamepokea mabingwa katika mabingwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maelezo ambayo anaeleza Abu Huraira, Abu Huraira anasema man ahaqqu nnas bihusni suhba, yupi yule ambaye ana haki kwa watu katika urafiki, katika ushikaji, katika kuwa naye, kumwambia lako la karibu, ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa swali hili na mtu miongoni katika watu ambaye ni sahaba, miongoni katika masahaba. Mtume akamwambia ummuk, mama yako.
Akauliza tena Mtume akamwambia ummuk. Akauliza tena Mtume akamwambia ummuk. Mama ametajwa mara tatu, kisha akatajwa abu, kisha akatajwa baba. Namna gani mama ana nafasi kubwa sana? Mama ana daraja tatu, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pepo zetu sisi zipo katika nyayo za mama zetu. Ukitaka pepo, ewe kijana, ewe mwanaume, pepo ipo katika unyayo wa mama yako. Kaa na mama yako, sema na mama yako vizuri ili upate pepo ya dunia na akhera. Lakini pia kwa kumalizia maneno yangu, ikitokea wewe kijana uliooa, imetokea Mungu amekubarikia una usafiri, imetokea safari ya kwenda, yuko mama yako yuko na mkeo, nani ana haki ya kukaa mbele? Mwenye haki ya kukaa mbele ni mama yako mzazi, mkeo atakaa nyuma. Mwenye haki ya kukaa mbele ni mama yako mzazi, mkeo atakaa nyuma, kwa sababu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wako au rafiki yako ni mama yako mzazi. Mama ndio mwenye nafasi kubwa sana. Hawa masingo madha, hawa mashangazi hawa, hawa mama wa kambo hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasubiri siku ambayo itakuwa ni siku ya hisabu, siku ambayo nyie masingo madha, nyie mashangazi, nyie mama wa kambo mtakutana na adhabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo vibaya ambavyo mnavyovifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na nyinyi tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi ili tuweze kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, na huu ni Weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.